Okay, bwana, hii ambayo ina trend this time na kupatia hapa ni kuhusu msanii kutokea katika kundi la WCB, wanamuita MBOSSO, mkali wa melody, mkali wa Bongo Flava, mkali wa R&B. Okay, bwana, hivi leo ameenda kucheki afya. Unajua tunapozungumzia swala zima la afya ni kwamba mtu unaenda kucheki afya yako. Sasa kuna ile kwenda kucheki vipimo vidogo vidogo, lakini hii imekuwa kwake ni kipimo kikubwa kabisa. Ameenda kucheki bwana, kaenda kupima bwana, pima ukimwi. Ni jambo moja kubwa sana na watu wengi hawawezi kufanya kitu hicho, maana ni kitu kimoja kikubwa sana kwenda kucheki afya. Mpaka unapoamua kwenda kucheki afya, basi kuna sababu au kuna mtu ambaye amekupelekea mpaka ukaenda kucheki naye afya. Sasa bwana, leo bwana, katika peji yake ya Instagram ameposti katika Insta story yake kwamba ameenda kucheki afya yake na vipimo vimetokea negative, kwamba hana kitu bwana. Kwani nasionyeshe watu vipi kwamba ingetokea kwamba ndo vile yani positive, yani je, tungeambulia kuona kama vile alivyoposti hii issue ya kutokuwa na VVU, basi katuwekea hadharani baada ya kuposti cheti cha vipimo, alafu chini akaandika nipo salama kwa matumizi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kwa vile vishosti kwa wale ambao watu wanaompenda penda penda MBOSSO, basi wasina mashaka naye, wajue kwamba kijana yuko salama kwa matumizi, kwamba wao tuna muda wao wamcheki, anaweza kuwapa huduma. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wasanii kuweka mambo yao hadharani, biki au watu wanaofuatilia vizuri kwamba chochote wanachofanya, asilimia kubwa sana ya wasanii hivyo wanaamua kushare na watu wao wa karibu, wanaamua kushare na wasanii zao, hili vile vile wanaamua kushare na mashabiki zao. Nimaliza na kukuacha na swali tu kwamba ni sahihi mtu kuweka vitu vyako vya private public, kwamba kila mtu anaona, kila mtu unachokifanya basi watu wanashuhudia tu. Je, ni sahihi mtu kuweka? Kwa mfano kama hiyo hapo, MBOSSO ameenda kucheki, ni mambo yake private bwana, afa ameamua kutuwekea hadharani, yani kwamba kushare na sisi kwamba yuko negative. Vipi kwamba ingetokea angekuwa positive angetupostia? Hii ni Ayoma TV, usiache kutembea katika YouTube channel yetu kusubscribe Ayoma Media ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika, lakini vile vile usiache kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV. Ciao.